Yes, mabibi kwa mabwana, make sure unaendelea kusubscribe kwenye chaneli yetu Nafri Entertainment News ili uzidi kufahamu mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunakusogezea hapa. Sasa moja kati ya story kubwa of course kutoka Marekani ni pamoja na ile album ya kwake Beyonce. Nazungumzia albamu yake mpya kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya albamu ambayo imepokelewa vizuri sana kutoka kwake Beyonce. Na hii album of course Cowboy Carter ni moja kati ya albamu yake ambayo imekuwa na utofauti na watu wengi walikuwa wanatamani sana kusikia nini ambacho kitakuwa kimefanyika kwenye hiyo album, and of course kuna uzuri wake, lakini kila mmoja kuna namna ambavyo amependa kile ambacho kimefanyika kwenye hii album ya kwake bibie wa kuitwa Beyonce. Lakini sasa Beyonce tunafahamu ni one of the queen kwenye muziki duniani. Atakapotoa kazi basi rekodi zake lazima ziwepo kwa namna moja ama nyingine. And of course Michelle Obama ametoa pongezi zake kwa Beyonce na alishare ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba wewe ni mvunja rekodi na mtunzi wa historia ukiwa na Cowboy Carter. Umebadilisha mchezo kwa mara nyingine tena na kusaidia kufafanua upya aina ya muziki na kubadilisha utamaduni wetu. Ninajivunia wewe. Cowboy Carter ni ukumbusho kwamba licha ya kila kitu ambacho tumepitia ili kusikilizwa, kuonekana na kutambuliwa, bado tunaweza kucheza, kuimba na kwa jinsi tulivyo bila msamaha. Albamu hii inatukumbusha kuwa sote tuna uwezo. Kuna nguvu katika historia yetu, katika fursa yetu na katika kura zetu, na kila mmoja wetu anaweza kutumia kipawa na talanta zetu kufanya sauti zetu zisikike kuhusu masuala ambayo ni muhimu sana kwetu. Kwa pamoja tunaweza kutetea kile tunachokiamini na lazima tufanye hivyo kwenye sanduku la kura mwaka huu. Masuala yanayotuathiri zaidi ni kwenye kura nchini kote, kutoka kwa malipo sawa na haki ya rangi hadi huduma za afya ya uzazi na mabadiliko ya hali ya hewa. Na kama vile Queen Bey anavyosema mwishoni mwa hii kwamba kuweka imani na kupiga kura, basi unaweza ukajiandikisha kupiga kura ukitumia mfumo wa kupiga kura katika muda unaochukua ili kusikiliza wimbo ambao utaupendelea kwenye albamu yake. Wewe tembelea tu tovuti ya when we vote dot organization ili kujiandikisha sasa. Huo ni ujumbe ambao aliushare Michelle Obama kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpongeza bibie wa kuitwa Beyonce kufuatia albamu yake. And moja pia kati ya albamu ambayo ni imepokewa vizuri, mapokezi yake ni mazuri sana, na hizo ni pongezi zake kufuatia kile ambacho Beyonce amekifanya kwa uzuri kabisa kupitia Cowboy Carter.